Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Kwenye mada ya leo tutazungumzia PID. Umewahi kupata maumivu makali ya tumbo la chini, maumivu ambayo hayaishi haraka, na umekuwa ukiona uchafu mwingi unaotoka ukeni ambao umeambatana na harufu mbaya, na pengine unachoka sana bila sababu za kimsingi, na unapata homa za mara kwa mara, au ukitazama hedhi zako za mwezi zinakuja kwa kurukaruka, na wakati mwingine zinatoka nyingi kupita kiasi, au wakati mwingine zinaweza zikatoka chache kupita kiasi. Hizi ni dalili mojawapo za PID ambao ni ugonjwa unaowatesa wanawake wengi hivi sasa. Ugonjwa huu wa PID unawapata sana wanawake wengi, ambapo ugonjwa huu mara nyingi hauonekani mapema mpaka pale madhara yanapokuja kuwa makubwa. Leo nitakufundisha dalili 10 za msingi za PID ambapo nitakueleza kwa Kiswahili ili uweze kuelewa. Na dalili hizi nitazieleza ambazo zina ushahidi wa kisayansi na unapaswa kusikiliza mpaka mwisho, kwa sababu dalili ya 5, ya 7 pamoja na dalili ya 9 hizi ni dalili za hatari zaidi kulingana na tafiti za kitabibu. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukatupigia kwa kuomba ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video za afya kila siku pale tunapoziupload. Dalili ya kwanza ni maumivu ya mara kwa mara ya tumbo la chini, na hii ni dalili ya awali ya PID. Wanawake hupata maumivu sana upande wa chini wa tumbo karibu na nyonga, na maumivu haya yanaweza kuwa ni makali au ya wastani, lakini hayajirudia mara kwa mara. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba maambukizi yanapoenea hadi kwenye mirija ya uzazi yanaweza kuathiri mishipa fahamu na hivyo kusababisha maumivu haya bila kukoma. Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu ukeni usio wa kawaida. Dalili hii inajumuisha kutokwa na uchafu mzito na wenye rangi isiyo ya kawaida ikiwa ina kijani au ya njano, na wakati mwingine unaonekana vibaya. Ute huu unatoka mwingi kuliko kiasi, na hali hii inatokea pale ambapo kizazi kimevamiwa na vimelea wa bakteria. Na wakati huu mwili unajiandaa kwa kutoa majimaji yanayopambana na vijidudu hawa, na wataalamu wamebaini kuwa harufu mbaya ni dalili ya kwanza inayoonyesha kwamba kuna maambukizi makubwa ndani ya uke. Dalili ya tatu ni mzunguko wa hedhi kubadilika. Hedhi inapokuwa haieleweki, inapowahi kuja au kuchelewa, au inaweza ikatoka nyingi kupita kiasi au ikatoka kidogo kupita kiasi. Hii ni dalili mojawapo wa PID. Maambukizi yanapoathiri mfuko wa uzazi, mara nyingi inaharibu uwiano wa homoni mwilini na kusababisha mabadiliko ya hedhi. Dalili ya nne ni maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. PID ina uwezo mkubwa sana kuathiri mfumo wa uzazi na hivyo kupelekea wanawake kusema wanaumia au wanapata maumivu makali wakati wanashiriki tendo la ndoa. Na hii ni dalili ambayo tafiti nyingi zinasema kwamba dalili hii ni ishara kubwa kwamba PID imeanza kuathiri mfumo wa uzazi kwa asilimia kubwa, na hivyo mwanamke anapaswa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo. Dalili ya tano ni kukojoa mara kwa mara au maumivu kupita kiasi. Dalili hii ni hatari zaidi kulingana na ushahidi wa kisayansi. PID inapofikia kwenye kibofu cha mkojo, wanawake wanahisi kuchomwa au maumivu makali wakati wa kukojoa, na pia wanapata haja ndogo mara kwa mara hata kama mkojo ni mdogo. Na hii ni ishara kubwa kwamba hali hiyo imeanza kusambaa kwenye mfumo wa mkojo, na dalili hii imepewa uzito mkubwa sana na watafiti wengi wanaohusika na masuala ya uzazi. Dalili ya sita ni homa za mara kwa mara au joto kupanda bila sababu. Unapohisi homa kali au moto kupita kiasi pamoja na kutetemeka au unakosa hamu ya kula, haya yote ni dalili ya kwamba mwili wako unapambana na maambukizi hayo. PID inapofikia hatua kusababisha homa ni ishara kubwa kwamba mwili wako umeshaanza kuvamiwa kwa kiwango kikubwa, na hii inapelekea uchovu au kuchanganyikiwa, na wakati mwingine unashindwa kufanya kazi zako za kila siku na unapaswa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo. Dalili ya saba ni uchovu wa ghafla au kuwa dhaifu kupita kiasi, na hii ni dalili mojawapo kubwa ya PID. Unapokuwa na PID, mwili wako unachoka sana kwa sababu unatumia nguvu nyingi sana kupambana na maambukizi ya PID. Udhaifu huo wa mwili unatokana na kutokwa na damu nyingi, maumivu ya mara kwa mara, mwili kuishiwa nguvu na mishipa fahamu kupoteza stamina. Na dalili hii imeorodheshwa kwamba na dalili ya pili inayothibitisha kisayansi kwamba uwepo wa PID upo kwa asilimia kubwa. Dalili ya nane ni kukosa uwezo wa kushika mimba. Wanawake wengi sana wanaoishi na PID pasipo kufahamu wanapata changamoto kubwa sana katika kushika mimba, na hii inasababishwa na maambukizi makubwa yanayoshambulia mirija ya mayai inayosababisha kujaa usaha au kuvimba, na wakati mwingine PID inapozidi inasababisha mirija hiyo kuziba. Tafiti nyingi za kisayansi zinathibitisha kwamba asilimia kubwa wanawake wanapata tatizo la ugumba, PID inaweza ikawa ni chanzo kikubwa. Dalili ya tisa ni maumivu makali yanayojitokeza wakati kujisaidia haja kubwa, na hii ni dalili ambayo sayansi imeipa uzito mkubwa. Maambukizi ya PID pale yanapoenea hadi kwenye utumbo mkubwa huathiri misuli inayohusika na utoaji wa haja kubwa, na hivyo kusababisha mwanamke kuhisi maumivu makali wakati wa kujisaidia, au wakati mwingine anaweza akakosa choo kwa muda mrefu. Na wataalamu wamebaini kwamba dalili hii ni moja ya dalili kubwa ambazo zinaashiria kwamba PID imeshaanza kushambuliwa kwa kiwango kikubwa, na hivyo mwanamke anapaswa kutafuta tiba kwa haraka zaidi ili kulinda afya yake isiendelee kuathirika kwa kiwango kikubwa. Dalili ya 10 ni maumivu ya mgongo wa chini.
Maumivu haya yanaweza kujitokeza kwa uzito mkubwa wa ndani au wakati mwingine yanaweza kujitokeza ghafla sehemu ya mgongo wa chini. Na mwanamke anaweza kuhisi amechoka sana au anaweza kuhisi viungo vyake vya kiuno havina nguvu, na hii inatokana na PID kushambulia eneo la mishipa ya uti wa mgongo pamoja na nyonga. Kama umesikiliza video hii mpaka hapa mwisho, ni wazi kwamba unaijali afya yako kwa kiwango kikubwa na maarifa uliyoyapata yatakusaidia. Hakikisha kwamba PID hauipuuzii kwa sababu ni ugonjwa wa hatari sana, na unapopuuza dalili hizi unaweza kupoteza uwezo wako kabisa wa kuzaa na au unaweza kuishi kwa mateso makali ya kila siku na mateso yasiyovumilika. Kama una dalili hata mojawapo katika hizi nilizozitaja leo, hakikisha kwamba unachukua maamuzi ya kwenda kituo cha afya kilichopo karibu na wewe ili kufanya vipimo vya awali na kubainika kama una changamoto yoyote iweze kudhibitiwa mapema. Unapopuuza dalili hizi, unahakikisha kwamba unapoteza uwezo wako wa kuzaa na kuathiri mazingira mengine ya mfumo wa uzazi. Na kama utahitaji msaada wote kutoka kwetu, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii, unaweza ukatupigia ili kuweza kupata msaada huo, kama ni msaada wa ushauri au kama ni msaada wa dawa, pia unaweza kupata na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii, na kama una mada yoyote unatamani tuzungumzie kwenye video zijazo, unaweza pia kutuambia hapo kwenye sehemu ya comment. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kwamba ni dalili zipi za PID zinazotesa wanawake wengi kwenye dunia ya leo. Na kama unahitaji ushauri wowote au unahitaji tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Na kukumbusha kwamba Naturemed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii mpaka hapa mwisho. Ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video zijazo.